Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, jua ya kwamba umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza hapo neno jekundu iliyoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakufikia. Bana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama huko nje ya Tanzania pia usiofu niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, nafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club. Hapa nazungumzia mabingwa wa nchi mara 4 kwenye kombe la ligi kuu Tanzania bara, pia washindani katika nafasi ya robo fainali. Hapa nazungumzia klabu bingwa barani Afrika msimu uliopita ukiweza kushuhudia Wekundu wa Msimbazi wakiweza kumaliza katika nafasi hiyo. Sasa karata nyingine waliweza kuitupa kwenye raundi ya kwanza kabisa ya klabu bingwa barani Afrika wakicheza dhidi ya Jwaneng kutoka kule Botswana, mchezo ambao uliweza kupigwa kule Botswana, na Wekundu wa Msimbazi walikuwa ugenini na kuweza kuibuka kwa mabao 2-0 na kuweza kuanza safari yao vyema kabisa kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, wakiweza kuvuka nafasi hiyo wanaelekea moja kwa moja kwenye makundi. Hapa nazungumzia klabu bingwa barani Afrika. Sasa unafahamu kuhusiana na Jonathan Mkude, hapa nazungumzia moja kati ya kiungo bora kabisa ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, ingawa sasa hivi ameweza kubadilishwa, amekuwa ni beki. Sasa unafahamu Jonathan Mkude kuweza kuungana na kikosi kilichoelekea kule Botswana. Unafahamu kwamba sababu ni nini ambacho kilichomfanya Jonathan Mkude kutokuweza kujiunga na wachezaji wengine. Unaambiwa kwamba sakata jipya la utovu wa nidhamu limeweza kuibuka kwa msimu mwingine tena baada ya msimu uliopita Jonathan Mkude kuweza kufungiwa kuweza kucheza michezo baadhi, ikiwa tu ni mwishoni mwa ligi kuu Tanzania bara kuweza kumuona Jonathan Mkude alifungiwa, na mwisho wa siku Wekundu wa Msimbazi kuweza kufanya msamaha, lakini unaambiwa ameweza kuibua jingine baada ya kuweza kugoma kusafiri na wachezaji wenzie kwenye kwenda kule Botswana kwa ajili ya mchezo wa klabu bingwa barani Afrika, huku sababu kuweza kutoa sababu zenye mashiko kwa uongozi wa Wekundu wa Msimbazi ni nini ambacho kilichomfanya kuweza kutokea katika mchezo huo. Na unaambiwa kama Jonathan Mkude ameweza kufungiwa kutokucheza mpaka pale kamati ya nidhamu ya Wekundu wa Msimbazi itakapoweza kukaa kujadili swala hili la mchezaji huyu kutoonekana siku hiyo mazoezini na kutoweza kusafiri na kikosi cha wachezaji wenzie kuelekea kule Botswana. Sasa Jonathan Mkude ameweza kufunguka baada ya kuweza kusikia taarifa ya kuweza kufungiwa na Wekundu wa Msimbazi. Na mnukuu kile ambacho alichokisema Jonathan Mkude, anasema kwamba nimekuwa nikihusishwa na mambo nisiyohusika, hususan kwenye mambo ya utovu wa nidhamu ambao nimekuwa nikiweza kudaiwa kwamba nimekuwa nikiyafanya. Niliambiwa sitoweza kusafiri na timu kuelekea Botswana kwenye mchezo dhidi ya Jwaneng Galaxy, lakini leo naambiwa nimefanya dharau ama nimefanya makosa, ni kama mimi ndo nilikataa kuelekea kule Botswana wakati niliambiwa kwamba sitoweza kusafiri na timu, kwa hiyo nilitakiwa kuweza kubaki Tanzania. Nahisi kama ni figisu nafanyiwa, kwa sababu kama niliweza kuambiwa nisisafiri, kwa nini leo naambiwa kwamba niligoma kuelekea Botswana? Hizi ni figisu. Unaona bana, hicho ndio alichokisema bwana Mkude baada ya kuweza kupata adhabu hiyo. Bana, kama maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment, unadhani nini ambacho kinachoendelea Wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club kuhusiana na Jonathan Mkude?